Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo katika ikulu ya Agano la Saba, nipo na Mungu chini ya jua, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, mfalme wa falme, Simba kabila la Msukuma, ambapo siku ya jana katika ibada takatifu ya utukufu wa mlima wa tatu, ikiwa ni baada ya siku takribani 4 za maombi ya kuikomboa dunia katika wiki ya mlima wa tatu wa utukufu, tumeshuhudia utukufu wa ajabu sana. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, alikuwa amefunikwa na nguvu, lakini tofauti na wiki zingine mbili ambazo alikuwa ametoka katika maombi ya ukombozi wa dunia. Tofauti ni nyingi. Kwanza ameingia akiwa anatembea mwenyewe kwa miguu yake, lakini pia watumishi ambao walikuwa wameambatana nao katika maombi na wao walipata uweza wa ajabu, kila ambaye walikuwa wakimwekea mkono alikuwa akianguka chini. Utukufu wa Mfalme Zumaridi.
Amina.
Mfalme Zumaridi, tunatamani kujua kwako machache, kwa sababu mengine wamekwisha kuzungumza ambao ulikuwa umeambatana nao katika maombi. Mfalme Zumaridi, tumekuona ukiwa unawekea watu mikono lakini ukiwa unalia. Sasa tunatamani tujue ni nini ambacho kilikuwa kinakufanya ulie, aidha uko unafurahi sana au pengine kuna kitu kilikuwa kinakusononesha.
Amina, mtumishi wa Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, kwa siku ya jana. Kitu nifanye nilie kwa sababu yale yote yaliyotendeka siku ya jana ni yale ambayo Mungu alisema na sisi humu, umeona kwenye maombi. Yote ambayo yani jana ilionekana katikati ya ibada, jinsi walivyokuwa wanifuata watu, walivyokuwa wengi, walivyokuwa wanifuata na wekea mkono wote wanalalia wanapondekezana. Nilifanya nilie, yani nililia machozi ya furaha. Umeona? Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu ametuambia kwenye maombi, pita kwenye maombi kwamba kesho mtashuhudia. Mtanishuhudia mimi Mungu. Zumaridi, watu watakufuata kabla, yani watu watakufuata. Yani sijui nisemeje, yani sijui nielezee vipi. Yani watu watakufuata yani kuliko maombi yote, yani kuliko milima yote ambayo uliokuwa mnaomba. Yani watu tulikuwa kama vile nyuki. Umeona? Sasa hivyo alivyoongea Mungu Jumamosi, vitu naombea ibada takatifu. Na jinsi ambavyo nimeenda kushuhudia jana ndivyo hivyo hivyo. Na mlima wa kwanza haikuwa hivyo. Mlima wa pili haikuwa hivyo. Mlima wa tatu ikawa, lakini Mungu alikuwa ameshatuambia humu. Umeona? Kwa hiyo nilipatwa na yani nijiulize mimi ni nani? Mungu kusema na mimi vitu afu nakwenda naviona kwa macho damu na nyama. Eh? Nilijiuliza vitu vingi sana, nilitathmini kwanza. Kwanza nisemaje? Mungu utakavyoona watu utakavyokufuata vile ndivyo mataifa atakavyokugombania. Umeona? Na hiyo ndio kinifanya nilie zaidi, maana Mungu alisema ndani kwa mataifa na dunia nzima kwa ujumla unaoiombea ndivyo watakavyokugombania. Siku ya kesho inakwenda kuonesha ishara ya baadaye itakavyokuja kuwa. Wanadamu siku ya kesho watakukimbilia, watakugombania, wala hawatawaangalia wala ambao utakaoambatana nao. Wengi watakuwa upande wako wewe. Unaona? Watakuwa yani ukienda hivyo wanakufuata. Ukienda hivyo wanakufuata, wataweka katikati. Watakuzingira na huku wanalia. Kwa hiyo mimi jana nilishikwa na mshangao wa hali ya juu. Unaona? Kwa sababu kitu ambacho Mungu amesema tukienda kwa kiona, na kweli watu jana wengi tu ambao wamelia. Na jana Mungu alisema. Kwa hiyo mimi niliingiwa na uchungu ndani ya roho yangu, yani niliingiwa na yani nikasema jamani, huyu Mungu ameongea kitu na nimekuja nimekiona. Hivi mimi ni nani? Kwa hivyo nilijiuliza, mimi ni nani? Nimempendeza nini Mungu? Mbona mimi najiona kama ni mwanadamu kama wengine. Lakini wao ni Mungu anapokuwa anasema kitu nakiona. Kwa hiyo niliingiwa na uchungu wa hali ya juu, nikitafakari kama mimi ni nani, nikijiangalia mimi ni mwanadamu, lakini nikiangalia Mungu anavyonitumia, nikiangalia jinsi Mungu kwanza mambo ambayo Mungu ameyasema katikati ya maombi. Aise, ni mambo makubwa sana, ni mambo mazito. Kanisa jana walielezwa, ilipokuwa yenyewe haijarushwa. Kanisa zima kwanza walilia. Umeona? Ya, ni mambo makubwa, hakuna mtu yeyote ambaye kanisani jana aliyepinga kama Zumaridi sio Mungu ndani yake. Wote walishuka chini na kusujudu na kulia kwa maneno tu ambayo Mungu kwa ujumbe ambao Mungu ameutuma kupitia watumishi wa Mungu na maombi wenzetu. Kwa hiyo jana niliingiwa kwa kweli na uchungu mkubwa kujifikiria mimi ni nani, hata Mungu leo anasema na mimi na kitu kinaonekana. Hata mimi leo Mungu kusema vitu vikubwa vya dunia, siri iliyofunga dunia, mambo makubwa yaliyofunga dunia, yani mambo yanayoendelea kishetani kwa wanadamu, hususan wachungaji, maaskofu wanaosema wao ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu tukiingia kwenye maombi, Mungu anatuonyesha uhalifu wao, anatufunulia mambo wanayofanya ambayo sio hayampendezi Mungu, uchawi, uzinzi, uasherati. Mungu atuwekee wazi, angalieni. Umeona?
Mfalme Zumaridi, kwa muda ambao nimekuwa nikushuhudia utukufu wako katika kazi yako, ni kwamba nimeona hauna undugu, Uangalie huyu mtu namfahamu kiasi gani, bali unaangalia roho yake na neema ambayo Mungu aliyomkirimia, na umekuwa ukiziibua kalama na vipawa ambavyo Mungu alikuwa amevipanda ndani ya wanadamu, isipokuwa tu vilikuwa vijapata mtu wa kuweza kuvifungua. Tumeona watu wakiwekewa watu mikono, ni watu ambao hauna vinasaba nao vya kimwili kwamba ni ndugu zako. Kwa nini katika ufalme wako wewe mtu yoyote yule ambaye Mungu alikipanda kitu ndani yake, wewe akifika kwako unakifufua na kinafanya kazi?
Amina, ndugu mtangazaji. Zumaridi kama Zumaridi ndani yake ana Mungu. Na Mungu kama Mungu, dunia yote ni mali yake. Unaona kitu kama hicho? Kwa hiyo kama una Mungu wa kweli ndani yako, hautabagua mtu. Wala hutasema kama huyu ni ndugu yangu, sio labda kuna kaka zangu, mbona kaka zangu hawana nguvu yote? Umeona? Kuna mama yangu, kuna kaka zangu wako pale, kuna ndugu tu wa kimwili wako pale. Lakini unaona kama una nguvu yote ya Mungu ndani yako, kama labda niwapendelee, nimwape cheo fulani. Hakiwezekani. Kwa sababu huyo ni Mungu. Unaona? Mungu watu wote ni wa kwake. Na haangalii ni tajiri, haangalii ni maskini. Mtu yoyote ambaye ameachilia roho yake, ameiachia akamkubali Mungu ndani ya mtumishi wake Zumaridi, akaiachia na akawa na kiu ya kumtumikia Mungu. Lazima nimuinue mtu kama yule. Lazima Mungu alimo ndani yangu amuinue kwa sababu ya ile kiu iliyo ndani yake, kiu ya rohoni. Anaweza akawa ndugu yangu karibu, lakini rohoni hana kiu. Akawa labda na mazoea na mimi. Unaona kama huyu ni mdogo wangu, labda huyu hapa ni labda tu labda ni rafiki yangu, nani huyu hawezi kunini. Kwa hiyo Mungu anachotazama ni roho ya mwanadamu, haangalii undugu. Na wala Mungu hana undugu. Mungu watu wote ni wa kwake. Dunia nzima ni ya kwake. Na anayetenda kazi hiyo ni Mungu akiwemo ndani yake. Ndio maana hana ubaguzi. Ndio maana hata kanisani anaweza akaja tajiri mkubwa kabisa pale kanisani, lakini lazima afuate sheria za kanisani. Umeona? So kama kwa maana sasa kuna magari pale, kuna hama pale imetulia. Sasa ndio wa kwanza kuihudumia. Njoo kuhudumia kwa sababu ana hama, kwa sababu ni tajiri? Hapana. Lazima afuate taratibu. Kama amekuja wa mwisho, jina lake itaandikwa la mwisho. Akiona kama ni muda chelewa, ametaka nimuone mfalme, atakazuiliwa. Hapana. Kama unaona umechelewa, neno uje kesho saa 11 hapa ya alfajiri uandikishe jina lako ili muone mfalme. Kwa hiyo Mungu kama Mungu anapenda kusema ya kwamba yeye hana ubaguzi. Na Mungu amekaa ndani yangu. Na ndio maana naambatana na wale kina baba wale tunaona wale. Naambatana nao. Lakini sio kama labda wao labda ni wakubwa sana pale kanisani, labda wana maisha makubwa sana mazuri, wana magari. Hamna, ni watu ni maisha ya kawaida. Lakini pia kuna watu ni maisha makubwa pale kanisani, lakini nafasi hawajaipata. Unaona? Kuna watu ni maisha yao tu mazuri, mazuri tu kuliko wale, lakini nafasi hawajaipata. Neema hiyo Mungu akuakirimie wao. Unaona kitu kama hicho? Neema ya Mungu inamdondokea mwanadamu ambaye ana kiu na ambaye ana imani na ambaye yani mtu yule ambaye yani anamwamini Mungu moja kwa moja ndani ya mtumishi wake. Lazima neema ya Mungu iwe juu yake. Umeona? Kwa hiyo ndugu mtangazaji na pia ndugu dunia nzima kwa ujumla, Zumaridi ndani yake ana Mungu, na ndio maana wewe ukiangalia kwa wale vijana wana nini wale vijana? Wale vijana ambao ni mitume wana nini sasa wale?
Ni kawaida.
Wale si ni watu ambao wanawategemea mimi, wananitegemea mimi kwa maisha yote. Unaona? Mavazi nini, maana nimewachukua wakiwa wadogo, wamemaliza shule nikawachukua, walifeli, wakashindwa kuendelea. Nikaona ngoja niwachukue niwahifadhi ingalao niwape vitu vya kimungu ndani yao vitawasaidia hapa duniani katika ufalme wa Mungu. Maana walikuwa wameshakuwa kama machokola mitaani. Shule wamefeli, hawana direction yote ya maisha, nikabidi sasa niwasogeze ili niwape kitu cha kimungu cha kuwasaidia. Kwa hiyo maana wale nawahudumia mimi kuanzia mavazi mpaka chakula na wako 30. Unaona? Nawahudumia mimi kuanzia chakula, mavazi, malazi, kila kitu. Na wako 30, ni jambo sio rahisi hilo. Na kwamba wao hawakuingizii kitu. Lakini wewe unawafanyia vitu vya kimwili na ndani yao nimewapandia kalama za kimungu za ajabu. Na sio kama wana mali za kunishawishi mimi, hapana. Unaona, hawana mali za kunishawishi. Kwa hiyo huyu ni Mungu. Utendaji wa Mungu unaenda hivyo. Lakini unakuta sasa mtumishi mwingine analalia kwa watu wenye pesa. Yaani watu wenye pesa ndio marafiki zake sasa, ndio yuko nao karibu. Ujue pale anatafuta pesa yako, sio kabla ukaribu, anatafuta hela yako akuchune. Azidi kutengeneza mazingira ya familia yake na mazingira ya kusomesha watoto shule. Umeona kitu ndugu mtangazaji? Ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Amina. Mfalme Zumaridi, tumekuwa tukipitia historia nyingi zinakuwa zinaonyesha kwamba watumishi ambao wamekuja kutenda matendo makubwa hapa duniani, hata waliopita kabla yako, wengi wametoka katika mazingira duni. Unaona wewe binafsi, tufungue, ni kwa nini Mungu mtumishi mkubwa mara kwa mara lazima apite katika mazingira duni?
Ndivyo ilivyo ndugu mtangazaji. Mungu hawezi kainua tajiri hata siku moja. Kwanza tajiri ana kiburi cha utajiri ndani yake, ana kiburi cha pesa, ana kiburi cha mali. Kwa hiyo Mungu hawezi kainua mtu, kwanza anamsumbua, hawezi kutafakari, maana ana pesa, Anajisikia kama yeye ana mali na pesa, babaishwi. Kwa hata Mungu akisema kama amtumie yule, kwanza utukufu wa Mungu utaonekanaje sasa? Sio anakuwa na mali kabisa, ana mali labda ameshakuta na magorofa yake na majumba yake na nini chake, alafu Mungu aanze kumtumia, atawaambia nini kwamba Mungu amekutoa wapi? Mama umekuta na mali zako.
Kwa hiyo Mungu, watu wa duniani utawaambia nini kama mimi Mungu amenitoa katika maisha hapa? Kwa hiyo Mungu anainua mnyonge. Hiyo ndio, yani hiyo ni kanuni ya Mungu. Lazima Mungu ainue mnyonge ili kusudi utukufu wake Mungu uonekane kwa mnyonge. Wenda labda mnyonge wanadamu wengi walimdharau, walimuona labda hafai. Na hiyo pia iwe historia hata kwa watu waliomuona mnyonge yule, waliomzunguka kijiji ambacho walimuona, wamemzunguka, maisha yake ya duni wanayaona, baadaye waje waone ameinuliwa, lazima utakiri huyu ni Mungu, kwa sababu walijua jinsi alivyokuwa na maisha kipindi cha nyuma. Ni kama Kristo Yesu. Yesu alikuwa na maisha ya duni mabaya kabisa. Watumishi wote waliopita zamani walikuwa na maisha mabaya na ya duni. Mungu Baba alienda kuwainua wote, kina Ayubu, kina nani, wote walikuwa na maisha ya duni. Yesu Kristo kama maisha ya duni. Umeona kitu kama hicho? Ndio maana hata Yesu aliongea kwamba ndege wanaviota, lakini mwana wa Adamu hana hata sehemu ya kuweka kichwa chake. Umeona, alisema ndege wa angani wanaviota, lakini mwana wa Adamu hana hata sehemu ya kuweka kichwa chake. Hakumaanisha ndege kama hawa. Umeona? Alimaanisha wanadamu wengine ambao hawana kitu ndani yao, hawana vitu vya kimungu ndani yao, wana vitu, wana mali, lakini Mungu Baba ndani ya Kristo Yesu hana hata sehemu ya kujilaza. Ni maana ni maskini, hana kitu chochote kile, lakini Mungu alikuja akamuinua baadaye, naye pia akaja akajulikana na utukufu wa Mungu ulikuja kuonekana ndani yake, kwamba kumbe huyu kweli ni Mungu. Angalia maisha yake huyu. Alikuwa mchonga mbao, alikuwa fundi seremala, lakini angalia leo. Kwa wanadamu wanakuwa ni wepesi kusadiki na kuamini kama huyu ni Mungu, kwa sababu ya maisha yake alivyoona, alivyokuwa kipindi cha nyuma na sasa hivi yukoje. Ni kama leo Mfalme Zumaridi, watu wengi wa kijijini kwetu wanasadiki, hata wakifika hapa nyumbani wanatikisa mpaka wanalia, kwa sababu wananijua vizuri maisha yangu vizuri na wanafahamu vizuri historia yangu. Na mimi nilikuwa sina historia ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Nilikuwa sina hata katika familia yangu niliyokulia mimi. Mama yangu alikuwa na historia kwenda kwa mganga. Hakuna historia yoyote kwenda kwa, ilikuwa ni historia ya watu ambao wanasali. Japokuwa walikuwa tunasali, lakini ilikuwa Mungu wa kwetu bado alikuwa hajajidhihirisha katika ile familia. Kwa hiyo hata mimi leo wanadamu wa kijijini kwetu wakiniona hivi wanasema hakika Mungu yupo.
Amina. Mfalme Zumaridi, katika mlima huu wa tatu mengi tumeshuhudia ambayo tulibahatika kuyarusha YouTube. Tumeona kwamba wachawi katika ulimwengu wa roho wanasema sasa tumekwisha, tunayaishi maisha ya shida, wanatamani kushuka lakini wanashindwa, hiyo katika ulimwengu wa roho. Lakini pia mwisho wa dunia na mengineo mengi. Chochote kile ambacho unaweza ukakisema kuhusiana na maombi haya ya ukombozi wa dunia ambayo yanaendelea, ambapo wiki kesho mlima wa nne utaenda kuanza.
Mimi napenda tu kuambia ndugu wa Tanzania wote, ndugu na dunia nzima kwa ujumla, wachawi, wewe unajijua wewe ni mchawi, unajua wewe ni mchawi au mganga wa kienyeji, acha tu hiyo kazi kwa sasa hivi. Mganga yoyote wa kienyeji sasa hivi uganga wake haufanyi kazi. Maana Mungu anatuonyesha kabisa katika ulimwengu wa roho jinsi uganga tunavyoua. Anatuonyesha kabisa uchawi tunavyoua. Anatuonyesha kabisa ufilimason tunavyoua na Illuminati. Kwa hiyo maana siku za mbele wewe uliye mganga, mchawi, Illuminati mtakuja kuaibika. Kocha cha mimi napenda kuambia watu wote ambao wamejiunga katika mitandao ya Freemason, Illuminati, Vaida, mmejiunga katika waganga, machawi ya ndagu, wachawi. Watu wangejiuzuru mapema kabla Mungu hajawaaibisha na kuweka wazi. Waache tu hizo kazi, kwa sababu mambo tunayoyaona sio kama yote tunaweza tukaweka hadharani tukayafunua. Tunaona mambo mengi mengine ni siri yetu tuweze tukayafunua, tukaweka hadharani. Pia hata wachungaji wenzangu nawaomba, wachungaji mnaotumia uchawi, wachungaji wote mnaotumia madawa, acheni, mtakuja kuaibika jamani. Mimi nawaonea huruma. Naonea huruma kabisa, sababu mmevaa ngozi ya kondoo lakini ndani mnafanya uchawi. Unaona? Unasema nimetumwa na Yesu. Ukisema kama nimetumwa na Yesu hapo unakosea. Umeona kitu kama hicho? Yaani acheni kabisa watumishi wa Baba wote, wachungaji, yaani hapa naongea. Japo kwa mnanipinga, ipo siku mtanikubali. Mimi naongea live true. Lazima niweke true kila kitu, mambo niweke bayana kabla hajatokea. Lazima niyaseme ili akitokea, maana YouTube huwa haijifuti. Inakaa inatunza kumbukumbu miaka yote, milele na milele. Kwa hiyo mimi hiki ninachokisema mtakuja kukishuhudia wanadamu wote dunia nzima, na mtakuja kuitafuta ikiipo na mtaisikiliza watu wengi sana. Wachungaji jamani, msitumie uchawi kutukuongoza watu. Wachungaji wengi wao wapo wengine ambao wanatumia kweli jina la Yesu kile hawana dawa, lakini Mungu hajatokea pia kuwatuma. Lakini sasa wengi wao 99% wanatumia uchawi, nguvu za giza. Wanatumia madawa kwa habari ya kukusanya watu. Unawakusanya watu kutumia madawa. Akirusha mkono hivi watu wanadondoka wote chini. Kumbe kuna mbinu anayoitumia.
Kuna mchungaji hapa Mwanza sasa hivi nimesikia anaomba maombi ya kunizimisha mimi. Mimi unaweza kunizimisha mimi? Amewaandaa watu wake wanapanda mlimani wa Mwanza hapa hapa, sitamtaja kwa jina. Yuko miti mirefu huko. Nikisema miti mirefu ni maana kila mtu wa Mwanza anaelewa. Amewaambia wa nini watumishi wake kwamba huyu anapoteza sio nini, tupande mlimani tuombe. Wana maombi ya kunizimisha lakini ndio nainuliwa. Wanapiga maombi ya wiki hii, tuna maombi ya wiki moja, wakipiga wiki moja ndio nainuliwa. Wakipiga wiki moja ndio anipandisha. Huwezi ukamzimisha mtu aliyetumwa na Mungu. Mtu ambaye hajatumwa na Mungu, Mungu anafikia wakati ndio wakati wake ndio huu wa kuwazimisha watu ambao hawajatumwa nani? Hawajatumwa na Mungu. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwaambia wote, waganga, wachawi, kila kitu, yani watu wote, rudini kwa baba yenu ambaye ni Mungu. Tena mtubu na kuomba msamaha kwa yale ambayo mnayatenda. Wewe uliye mchungaji unajijua unatumia majoka. Unajijua unatumia uchawi. Unajijua kabisa una njia zingine mbadala za kutumia kuweza kuwadanganya watu. Rudi utubu kabla ya Mungu kuja kukudhalilisha. Rudi utubu, maana mambo yetu tunayo jamani. Tunayo mambo mengi, tutakuja tutoe vitabu na hatutaficha siku za usoni. Hatutaficha jina la mtu yoyote. Yale Mungu ametuonyesha majina yenu tutayaweka katika vitabu. Wanadamu watayasoma, mtakuja kuaibika. Ni bora sasa hivi mngerudi mapema ili kusudi Mungu awasamehe, maana ni roho zake. Watu wote ni roho za Mungu. Kwa hiyo hebu rudini mapema mbele za Mungu. Mshike chini ya mkono wa Mungu, mnyenyekee na mtubu. Makafara tunayaua, mtakimbilia wapi? Maagano tunayaua, mtakimbilia wapi? Mnaopenda kwenda kwa waganga kienyeji, sisi waganga hamtaona chochote mnachofanikiwa kwa waganga. Mganga atakulia pesa yako bure. Dawa za waganga tumeshaziua na tunaendelea kuziua. Wachawi hamtaloga tena. Na uchawi wetu tunazidi kuua, tunazidi kuua, tunazidi kuua. Ni bora tumwache uchawi, mrudi kwa Mungu. Mimi wito wangu ni huo kwa ndugu wa Tanzania wote na dunia nzima kwa ujumla. Mbarikiwe na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi.